Kilele chake. Kwa hiyo tumetumia fursa hii kipekee Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi katika kuelezea eneo la malezi, maadili ya taifa letu, lakini na mambo mbalimbali yanayohusiana na jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya atakapofika, basi ni waombe wajumbe wote tusimame, then tuimbe nyimbo yetu ya kumpokea mwenyekiti wetu kama nilivyotoa maelekezo. Ndugu viongozi, huku high table mbele yenu mnaowaona ni makatibu wa elimu, malezi, mazingira. Nadhani nimewapa vipeperushi hapo, ukivipitia utajua kazi za jumuiya ya wazazi. Kazi ya jumuiya ya wazazi ni elimu, malezi na mazingira.
Za ukatili. Zipo aina tatu za ukatili ambazo nitakutajia kwa haraka. Aina ya kwanza ya ukatili ni ukatili wa kimwili. Ni pale mtu anapokuwa ameathirika katika mwili wake. Mfano, kwa sisi wazazi tuna tabia ya kuwachapa watoto. Unachukua kisu unamchoma kwenye mkono, eti ameiba shilingi 500 akanunua andazi. Huo ni ukatili wa kimwili. Wababa wako hapa wale wanaozoea kuwapiga wake zao, huo ni ukatili wa kimwili, lakini hapa hawapo. Wazazi wawili hapa wapo? Kwani hawapo? Hapa hawapo. Huo ni ukatili wa nini? Wa kimwili. Lakini upo ukatili wa kingono. Ukatili huu wa kingono ni mbaya sana na umeenea. Kwa mfano wake ni matendo yale ya kubaka, kulawiti, kuzini na maharimu, shambulio la aibu. Hiyo ndio mifano yake, ukatili wa kingono. Hapa niongee kitu. Sasa hivi tuko pabaya, hatuelewi shida iko ni kwa mzazi au ni kwa mtoto, na siwezi kusema kwamba ni mtoto. Nitakuja kuongea kwenye swala ya malezi na makuzi. Shida iko kwako wewe mzazi. Ni vizuri maendeleo yawepo, lakini sio tukopi kila kitu, sio tunakili kila kitu. Vitendo vya kubaka na kulawiti vimekithiri sasa hivi, na mpaka sasa hivi watoto wetu wa kiume wameingia kwenye biashara ya ushoga. Tunapozungumzia kulawiti, ina maana kwa watoto wa kiume wanaingiliwa kinyume cha maumbile, na madhara yake ni makubwa. Madhara yake ni makubwa, kwa sababu kama mtoto wa kiume ataingiliwa, alafu mwisho wa siku anaharibu kiwanda, sio wa ukuaji wa mtoto, kulelewa na mzazi au mlezi au jamii husika. Na huko kulelewa kwa mtoto kunaanza lini? Kunaanza tu toka ile siku ya kwanza ambapo mimba imetungwa. Wazazi wawili, malezi yanaanza ile siku ya kwanza tu ambapo mimba imetungwa. Kina mama mpo hapa? Ndio maana tunaenda kliniki. Nafikiri kule unaenda tu, tunakilea kile ambacho kiko wapi? Tumboni. Malezi yanaanzia pale. Malezi hayo yakianzia mimba ilivyotungwa, kuna stage za mtoto, inakuja zile siku 1000 ambazo ni siku nzuri sana kwa mtoto wako. Ukimlea vizuri, unamtengenezea akili yako. Naambia miezi 6 ile uhakikishe mtoto ananyonya inavyotakiwa, asile kitu kingine chochote, ili kumtengenezea ubongo wake uwe vizuri na yeye aweze kukua vizuri. Kuja miaka 3 mpaka miaka 13, hiyo ni ile mtoto anaanza kwenda shule chekechea, hapo darasa la kwanza, la pili mpaka la saba. Hiyo 13, 13 mpaka 17 anakuwa amekwisha kufika form 4 au 18 kabisa. 21 kama alivyoongezea Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu, kwa sababu anajua mpaka miaka 21 unakuta mtoto wetu hajamaliza chuo. Kama nilivyosema, umri 0 mpaka miaka 18 huyo ni mtoto. Mtoto huyo ana haki ya kuishi, na ndiyo maana hata ikiwa mimba tu, ukiwa una mimba, ukitoa mimba lazima ushtakiwe, si ndio?
Kwamba umeua kiumbe. Kwa hiyo mtoto huyu ana haki ya kuishi na pia ana haki ya kulindwa dhidi ya vitendo vyovyote vya ukatili. Wazazi awe. Lakini haki nyingine ni haki ya kulishwa, ale chakula bora. Sio ale chakula tu mradi amekula. Bora, cha kujenga mwili, cha kutia nguvu mwili, cha kuupa joto mwili, ili mtoto aweze kukua vizuri. Mtoto atakapokula chakula bora, ina maana kwamba hata akili yake itatengenezeka vizuri. Unaweza ukalaumu ukasema mtoto huyu hajui kitu, alafu wazazi si ni wa kwanza. Mwanangu, yaani sijui ukoje. Kumbe umekosea, hasa kuanzia zile siku 1000, zile miaka 3 ya kwanza pale. Mtoto amezaliwa, umeanza kumlisha makande, inakuwa tabu kidogo. Wazazi awi. Lakini haki nyingine ya mtoto ni mtoto akishi anavaa vizuri, ya kupata mavazi. Mtoto hawezi kujinunulia mavazi, mavazi unanunua wewe. Lakini nyingine kama ilivyo katika nimepewa hapa kanuni zenu hapa, haki ya kupata elimu. Elimu inaanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Pate chakula, haki ya kujua asili yake na tamaduni zile nzuri, maanake zipo tamaduni mbaya. Mnazijua tamaduni mbaya kama kukeketa. Hizo utakiwa umfundishe mtoto, hizo zilikuwa za enzi zile. Zile tamaduni nzuri mtoto anatakiwa azijue na asili yake. Tanzania tuko wengi, lakini kila mtu ana origin yake. Huyu ametoka kwa Swafa wako Mbeya kule, sijui huko. Lazima ajue tamaduni, ajifunze na utaratibu, na hiyo inakuja kuleta ule ustawi wa taifa. Awi awi, haki hizo zote nilizozitaja, wazazi au mzazi au mlezi au jamii husika, ndio wewe unatakiwa uzisimamie na ndio wajibu wako. Lakini sasa wazazi wa siku hizi hawahangaiki. Mtu anazaa mtoto wake anamwacha ajilee, anamwacha mtoto akahangaike mtaani, anabakia na neno shauri yako. Tunaenda pamoja wazazi? Tulee pamoja kama tulivyotafuta mtoto wetu huyu, tuhakikishe baba anakuwepo, mama anakuwepo. Hao wa nje achana nao, dili na mke wako, dili na mume wako, na maukatili hayatakuwepo. Yatatoka wapi? Mtoto amefanya vibaya, baba na mama anaonya. Kama zamani wakati sisi tunalelewa, ukiwa unaambiwa umeharibu kitu, unasema subiri baba yako haje. Utamani baba aje. Sasa huyo baba wa siku hizi ambaye haonekani siku tatu nyumbani, unakuja kumshtakia saa ngapi? Wazazi awe, wazazi awe. Hii ni pande zote mbili. Hata wanawake saa hizi tumekuwa sio, napo tujirekebishe. Awe. Hayo ni machache kwa habari ya malezi na makuzi. Kwa hiyo tushirikiane kwa ajili ya ustawi wa mtoto wetu wa Kitanzania ili mwisho wa siku tuwe na taifa zuri. Lakini eneo langu la tatu ni kwa habari ya polisi jamii. Naomba nikushirikishe maana ya polisi jamii. Polisi jamii ni nini? Imetoka wapi? Ilikuwaje mpaka tukafika hapa? Kama tunavyotambua kabisa majukumu ya jeshi la polisi kama yalivyoainishwa katika sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura 322 kifungu cha 5 kimetoa majukumu ya jeshi la polisi Tanzania, ambapo majukumu hayo moja ni kulinda raia na mali zao, kuzuia uhalifu na uhalifu, kukamata, kupeleleza na kuhakikisha unampeleka mtu mahakamani. Lakini sio hivyo tu, kutoa ushahidi kuhakikisha mtu yule mkosaji amepata haki yake ya kwenda kifungoni, amefungwa, amekosa jua, ataishi kwa utaratibu. Awe katika majukumu hayo kwenye kipengele cha kuzuia uhalifu na wahalifu, ndio hapo ikaja polisi jamii, yani kuishirikisha jamii, ambayo nayo pia ni maboresho ndani ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi limefanya maboresho katika maeneo matatu: kulifanya liwe jeshi la weledi, jeshi la usasa, lakini jeshi ambalo linashirikisha jamii, community engagement.
Katika masuala mazima ya kuzuia uhalifu na wahalifu. Hapo sasa ndiyo jamii ikaingia, yani polisi jamii. Kwa hiyo jamii, polisi jamii ni mpango mahususi wa mwananchi kujilinda yeye mwenyewe na mali zake. Na hiyo haijatoka hewani, iko kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977 ile ibara ya 27 inasema kabisa kwamba kila mwananchi anatakiwa ailinde nchi. Mwenye kuilinda nchi ni mwananchi, na mwananchi ni wewe. Awi kwamba ule ni mkakati. Penye ulinzi pana maendeleo, penye amani pana maendeleo. Kwa hiyo ili tuweze kwenda vizuri na maendeleo ya nchi ya Tanzania yaendelee kuwa juu, lazima tuhakikishe kwamba ulinzi na usalama unaimarishwa kwenye ngazi ya chini kabisa. Kwa hiyo vikiwepo vile vikundi vya ulinzi shirikishi, tukishirikiana katika swala la ulinzi na usalama kwa eneo husika, iwe ni kitongoji, iwe ni mtaa, iwe ni kijiji, mambo yatakuwa ni mazuri na kwamba tutaweza kufanya kazi zetu bila kubughudhiwa, bila shida yoyote. Lakini mradi mwingine ni utii wa sheria bila shuruti. Naona pia hapa mna mazingira salama, nao pia ni mradi wetu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo niwaombe wazazi mliofika hapa, tushirikiane kabisa na jeshi la polisi kusimamia kwa dhati kabisa vile vikundi vya ulinzi shirikishi, ulinzi jirani na miradi yetu ya kutoa taarifa ya wahalifu na wahalifu inayotokea katika maeneo yetu, na bila kufumbia macho matukio hayo. Kwa pamoja tukishirikiana, Tanzania itaendelea kuwa salama. Polisi jamii, unasema kwa usalama wetu na maendeleo yetu. Polisi jamii. Asante, muda wangu umeisha, nakushukuru sana.
Asante, asante. Umeingia tayari, mada ilianza kutolewa, lakini kipekee wewe ni mfunguzi wetu wa mafunzo haya. Lakini kubwa kwanza ni kushukuru, lakini nishukuru vile vyombo vya ulinzi na usalama kufika hapa kutoa semina hii.
Haya, nichukue fursa hii kwanza kwa kushukuru wewe, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya na kutufanya tumekutana tena leo hapa. Lakini niwashukuru sana viongozi wote, hususan watu wa mada wetu kutoka BASATA, Bodi ya Filamu, polisi na wengineo kwa kuacha shughuli zao kuja kujumuika nasi kutupa elimu sisi viongozi wa chama. Nawashukuru sana. Awali ya yote, kwa niaba ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya, niwapongeze sana jumuiya ya wazazi ngazi ya wilaya kwa kazi kubwa mnaoifanya ya kujenga chama chetu. Hongereni sana. Ndugu zangu, jumuiya ya wazazi kwenye Chama cha Mapinduzi tuna jumuiya tatu: UWT, vijana na wazazi. Lakini jumuiya ya wazazi ngazi ya wilaya chini ya Comrade Mtiti na mwenyekiti Msofe inafanya kazi iliyotukuka. Usiku na mchana wapo katika kufanya kazi ya kuona kwamba chama chetu tunakijenga na tunakiimarisha. Kwa hiyo na sana napongeza kwa kazi kubwa mnaoifanya. Lakini ndugu zangu, leo hapa makatibu wema tupo katika semina. Semina ambayo imeandaliwa na wazazi wilaya, semina ambayo ina mada kadhaa nilizotaja hapo nyuma. Ni wajibu wetu sisi kama viongozi kusikiliza yale yote ambayo tunaambiwa na watu wa mada ili kwenda kuyafanyia kazi. Na niseme kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 6 kama sitakosea, inasisitiza umuhimu wa viongozi wa chama na jumuiya zake kupata elimu ili tuwe na uelewa mpana wa kutekeleza majukumu yetu yanayotuhusu. Katika ahadi ya mwanachama Chama cha Mapinduzi ibara ya 6 inasema, nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. CCM oyee. Kwa hiyo hamko hapa leo kwa bahati mbaya, mpo katika kutimiza ahadi ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ibara ya 6 kwamba mtajielimisha kwa kadri elimu inavyopatikana na kutumia elimu ile kwa faida ya wote. Kwa hiyo niwaombe sana, yote mtayopata hapa leo yasibaki kwenye vifua vyenu. Mwende mkawaeleze wanachama wetu, viongozi wetu wengine ambao hapa hawapo, ili kutimiza majukumu hayo. Na kwa mujibu wa katibu wa wizara wa wilaya alivyotoa utambulisho, imeonekana walikuwa wengi ni makatibu wema wa matawi, wachache wa kata. Kwa mimi ningepata baadaye maelezo kwa nini makatibu kata wa EMA hawakuhudhuria katika kikao hichi. Tufuatilie tujue kwa nini, sababu ni moja wajibu wao. Jumuiya ya wazazi, watu waliopewa nafasi ya kutoa elimu kwa mujibu wa kanuni yenu ni makatibu wema, na kanuni inaelekeza kazi ya jumuiya ya wazazi ni kazi zipi: kutunza mazingira, malezi mema na maadili na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni wajibu wenu huu makatibu wema ngazi ya matawi na kata, mjue yale ambayo yanatakiwa muyafanye kwa mujibu wa kanuni ili mkatoe elimu hiyo kwenu kwa wenzenu. Kwa hiyo hilo ni wajibu wenu, ni sehemu ya kazi zenu. Mheshimiwa Katibu, mada nimeziona hapa na niwashukuru sana ndugu zetu wa Jeshi la Polisi kwa mada ambao walioitoa ambayo inagusa kazi za jumuiya ya wazazi. Maeneo yetu mengi sana, hususan katika kule kanda maalum, kwa maana makatibu kutoka Kitunda, Kivule, Majoe, Msongola kama wapo, kuna bado wananchi wa kule baadhi yao wana mila potofu, hususan swala la unyanyasaji wa kijinsia na ukeketaji. Kweli si kweli? Eneo hilo na eneo hilo na kwa sababu yake inajulikana kwa nini kanda hizo nimesema. Kwa hiyo ni wajibu wenu makatibu wa EMAU kuyachukua haya yaliyotolewa na wenzetu wa Jeshi la Polisi kwenda kutoa elimu kule katika wanachama wetu na wananchi wetu. Lakini hapa kutakuwa na mada ya NSSF ambayo nadhani itahusisha na mfuko huu jinsi gani unavyosaidia wananchi wake katika majanga ama mambo mbalimbali, ajali, magonjwa na kujiwekea akiba. Sisi miongoni mwetu sisi wana viongozi huwa hatuna uwezo ama hatuna elimu ya kujiwekea akiba sisi wenyewe. Utaona ukifika muda wa uchaguzi kwenye Besenga, na Besenga linakuja 2024 25, mtu anakukotoa gombea, baadaye matumizi yako yanakuwa si mazuri. Sasa elimu itatolewa hapa leo jinsi gani ya kuweka akiba na kuingia katika mifuko kama hii ambayo hapo baadaye ukipata maradhi na majanga mengine inakusaidia kwende nani. Lakini ndugu zetu BASATA wanatoa hapa elimu ya utamaduni na sanaa. Tunaona sisi Watanzania wengi jamii yetu inavyopotoka kwa kuiga mambo ya nchi za nje, kukataa utamaduni wetu, kukataa sanaa yetu. Kwa hiyo ni elimu tosha kwenu ili mkatoe elimu katika maeneo yenu kuhusu swala hili lazima la sanaa. Lakini leo lipo lingine la ndugu zetu wa polisi, hili la kuhusu elimu ya usalama barabarani. Leo hii barabarani kule iko namna ambayo wenzetu watatuambia jinsi gani ukiwa upande wa kulia uangalie wapi, kushoto uangalie wapi. Kuna watu wengi hasa wa vikundi vya jogging wanagongwa na magari kwa kuwa wanakwenda mwelekeo ambao haufanani na kanuni za usalama barabarani. Wako wananchi wenzetu wengi sana pale kwenye zebra havuki, anakwenda kuvuka eneo ambalo magari yameruhusiwa kwenda kasi, au kwenye zebra hata kama taa zimewakwa kijani, kwa kuwa yeye kwenye zebra anaamua avuke tu, wakati pale isha indicate kwamba taa kijani wake magari yapite, yeye analingia uzebra wake. Kwa nadhani ndugu zetu wa usalama barabarani watatuambia kwa nini, nini maana ya taa kijani, taa kijani toka kwenye zebra kufanya nini na kadhalika. Lakini pia kuwasaidia vijana wetu wa shule ambao wanaovuka barabara bila maelekezo. Iko shida moja ambayo tunao sisi sio wa Tanzania, baadhi ya jamii kutokuwa na matatizo ya pamoja. Utakuta mtoto si wako anavuka barabara katika engo ambayo haifai, mtoto darasa la kwanza, la pili au la tatu, wewe kwa mtoto wako unashindwa kumsaidia kumshika mkono ili avuke salama. Huo si ungwana. Kwa hiyo tutaeleza na ndugu zetu wa usalama barabarani hapa mambo kadhaa wa kadhaa ambayo yanatakiwa yafanyike. Lakini nimekuja na wageni wanaitwa New Life, au Super Life.
Super Life. Baadaye watatoa mada juu ya kutunza na kulinda afya zetu. Hawa ni wataalamu sana na walikuja ofisini kwangu muda huu na nikavutiwa na maelezo yao, nikasema hapana, jumuiya yangu ya wazazi wilaya leo wana semina yao, nataka elimu hii mimi mnipa mimi kama mwenyekiti mkawape na wenzangu. Bado tuna shida si wa Tanzania kuhusu vyakula. Maana sisi tunakomelea tu, hatuli balance diet. Kumbe ukikomelea tu chakula, ukiona leo kuna biliani unapiga, kumbe kunakuja, kumbe kuna madhara ya sukari baadaye na kadhalika. Kwa hiyo natupa elimu nzuri sana ya kufanya. Lakini na mwalimu Cheyo yupo kutoka Pugu Sekondari. Huyu mwalimu Cheyo pale Pugu Sekondari, baba wa taifa alikaa wakati anafundisha pale elimu ya sekondari. Na nyumba baba taifa aliishi ndio sasa hivi anaishi mwalimu Cheyo. Kwa hiyo ina historia kubwa sana ya ni kada mwenzetu sana ya baba wa taifa. Pugu pale kwa sekondari alikuwa na tabia gani, alikuwa anafanya shughuli gani, alikuwa anafikaje huku mjini kwa usafiri gani na kadhalika na kadhalika. Sisi tunaandaa kongamano pale tarehe 14, wanaandaa Pugu Sekondari, na kwamba chama kishiriki kwa washiriki wale wawepo ili tuwe pamoja tumwenzi baba taifa katika miaka yake 24 aliyofariki. Kwa hiyo tumezungumza machache, na basi mimi nasema naenda kufungua, baadaye tutazidi kuzungumza na mambo yakikamilika, basi taarifa mtapata kupitia jumuiya ya wazazi wilaya, ili tushiriki hata kumwenzi baba taifa pale Pugu Sekondari ambako eneo alikuwa anafundishia. Basi baada ya maelezo haya mafupi, niombe samahani kwa kuchukua muda wenu, lakini nisitamke kwamba semina nimefungua, hapana, semina iendelee. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa kweli imekuwa ghafla sana na mimi nilivutiwa sana, ni mmoja wa wanafunzi, lakini majukumu imenizidi. Kwa hiyo naomba sana samahani, siku nyingine tutaungana pamoja katika swala la semina. Asanteni sana.
Samia, Chama chetu cha Mapinduzi kitajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi kitajenga nchi. Samia, Nana, Tokolo, Kinana, sisi.
Kwa majina anaitwa James Mbunju, mwenyekiti wa Chama cha Sanaa za Maonyesho Tanzania. Makao makuu yake yako hapo BASATA ya zamani Shauri. Kwanza naipongeza Jumuiya ya Wazazi kuandaa jambo kama hili la makumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati. Nawapongeza sana katika hilo kwa kukumbuka juhudi zake, elimu yake, uongozi wake uliotukuka mpaka leo sisi vizazi tunakumbuka kazi zake alizozifanya. Kweli mwalimu ana haki ya kukumbukwa kwa siku kama ya leo. Kwa hiyo wazazi tunawapongeza kwa kufanya jambo la kama hili. Kwa hiyo na watu wengine vile vile waendelee kufanya jambo kama hili kwa manufaa ya nchi na vizazi vinavyokuja. Mimi kidogo kwa umri mdogo nilionao, kidogo nilifaidi matunda ya mwalimu, kwa sababu mwaka 78 nilishuhudia kwenye maamuzi yake ya vita vya Kagera, na kweli tulipata uhodari, ushupavu na nia ya kutekeleza yale maagizo yote aliyokuwa ameyakusudia na aliyokuwa ameamua. Kweli vijana tulikwenda vitani, tulipambana na hatimaye tulipata ushindi. Pia nakumbuka kwa kila jambo alilokuwa analisema na kulitabiri, hatimaye lilikuwa ni sahihi. Kwa hiyo hayo ni mawazo ya mwalimu. Mwalimu alikuwa msema kweli, mwalimu alikuwa mwalimu wa kweli, alitumia kipaji chake cha ualimu kwa hiyo kuielimisha dunia, kuieleza dunia na kuitangazia dunia kwa mambo mbalimbali, na kuamini kwamba Uafrika wetu na Utanzania wetu ni lazima uheshimiwe. Lakini pia kwenye nyanja mbalimbali, ukienda kielimu, kiutamaduni, Alikuwa mstari wa mbele kusimamia kwa ukarimu, kwa umakini, jambo ambalo alikuwa analiona kwake lina mtazamo mzuri. Huyo ndiyo Mwalimu ninayemfahamu. Lakini leo tunaweza kusema vizazi hivi vinavyokuja wanapata maelekezo kwa kusikia labda kwenye hotuba zake, kwenye video zake, na yale anayozungumza yanaonekana kabisa kwamba ingekuwa leo bado maneno yake yanaishi. Huyo ndio Mwalimu. Mwalimu alikuwa mwanafilosofia mzuri ambaye sio rahisi kusahaulika kwa kizazi hiki na kijacho. Na nafikiri amekuwa mwalimu wa wengi, mwalimu wa wote, wa kila mtu. Na yule ambaye alikuwa muelewi Mwalimu, basi huyo labda alikuwa na matatizo. Lakini Mwalimu ni mchapakazi. Mwalimu alikuwa kweli ni mwalimu. Leo tunapoanza makumbukizi haya ya Mwalimu, kwa kweli ni lazima tuyaenzi yale yote ambayo Mwalimu alikuwa anayasema, anayafanya, anayaelekeza, ili leo iwe chachu ya mwendelezo wa maisha haya. Ninamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, naye anafuata mkondo ule ule wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na wala hasahau. Amesema kila awamu, awamu ya kwanza Mwalimu alizungumzia kazi, awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alizungumzia kazi hiyo hiyo, awamu ya tatu Mkapa alizungumzia kazi hiyo hiyo, awamu ya nne Kikwete kazungumzia kazi hiyo hiyo, Hayati Magufuli naye kazungumza kazi hiyo hiyo, na leo Mama Samia anasema kazi iendelee. Kwa hiyo falsafa ya Mwalimu bado inaenziwa, bado tunayo na bado tunaona kwamba ni muhimu sana kufanya kumbukumbu ya Mwalimu ili vizazi vyetu hivi visisahau na bado vipate elimu kupitia kwenye falsafa ya Mwalimu Nyerere.
Naomba nizungumzie kuhusu watembea kwa miguu. Sisi tunaongozwa na sheria. Sheria mama ya usalama barabarani ipo, ambayo tukigugo ni vizuri kila mtu akaelewa, na nyinyi ni walimu. Jumuiya ya wazazi tumeambiwa kazi mojawapo kubwa ni kuelimisha. Kwenye simu yako ukigugo sheria ya usalama barabarani sura 168 na marekebisho yake mwaka 2002, unatakiwa uisome hiyo uielewe. Lakini pia tuna kanuni ya njia wanaita highway code. Kwa mujibu wa kanuni ya njia yetu ya Tanzania, vyombo vyote vinapita upande wa kushoto, ile tunaita site. Ndio maana Burundi wanaendesha kulia. Umewahi kujiuliza kwa nini Burundi wanaendesha kulia, sisi tunaendesha kushoto? Highway code. Sisi highway code yetu sisi, kanuni yetu ya njia ambayo inasainiwa na waziri wa ujenzi, tunatumia kushoto, yani vyombo vyote vinapita kushoto, yani site. Na hii kila mtu anajua. Huyu apiti kwenye site yake. Yaani watu wanajua tu site, hawajui kwa nini site kushoto, kwa sababu ya kanuni yetu ya njia. Sasa kwa mujibu wa kanuni ya njia hiyo hiyo, mtembea kwa miguu inabidi upite upande wa kulia. Yaani mtembea kwa miguu, maana mheshimiwa akazungumzia utembeaji. Mtembea kwa miguu unapita upande wa kulia wa barabara. Na kama barabara imejengwa rasmi, maeneo rasmi ya watembea kwa miguu itumie. Lakini kama hamna, pale barabarani kuna mistari imechorwa, kuna mistari meupe, kuna mistari ya njano. Ile mistari ya njano ni mpaka wa barabara. Kulia wa barabara, nje ya mpaka ule wa njano, unatembea unaangalia mbele. Kwa sababu kwanza ndio kanuni yetu inavyoelekeza, lakini pili itakupa nafasi wewe ya kuweza kuona vyombo vinavyokuja mbele yako. Yaani ukipita kulia unaweza kuona magari, pikipiki, nini, unaona vinavyokuja mbele yako. Ukipita kushoto na vinatokea, kwa sababu kushoto ndio site yetu. Kwa hiyo gari inakuja huku kushoto, nyuma huwezi kuiona. Magari yametengenezwa na binadamu, lakini pia yanaendeshwa na binadamu. Mtu muda wowote anaweza akashikwa na kuna jamaa mmoja miezi mitatu iliyopita alikuwa anaendesha gari akashikwa na pressure, akaiachia gari ikawa inaenda anakotaka. Alifariki, yani kafariki muda mrefu, lakini gari bado iko kwenye mwendo. Sasa fikiria huko unatembea kushoto huwezi kuona. Ukiwa kulia, na nyinyi mmeshuhudia, mnasema ai huyu jamaa anagongwa, kwa sababu haoni. Wewe uko pembeni unaona. Kwa hiyo unapita kulia ili uweze kuona. Lakini highway code hiyo inaeleza, mheshimiwa akazungumzia majogging na nini na nini, kundi. Mnapokuwa kundi la watu barabarani lazima muwe na ishara.
Ndio maana watu wanakuwa na vitambaa vile chekundu, cha kijani, anaonyesha ishara ili dereva umwalati. Barabarani kuna lugha ya barabara. Ndio maana hata kama wanajeshi si nani wakiwa barabarani, kukiwa na kitu chochote ambacho ni abnormal, sio cha kawaida katika matumizi ya barabara, lazima umtahadharishe dereva. Mkienda tu mnatembea, wanachama cha Mapinduzi, mnakwenda kwenye mkutano, mnakwenda wapi, mnapita barabarani, hakuna ishara yoyote, mnaimba tu nyimbo, mnakwenda, mkigongwa yule mnampa nafasi ya kujitetea dereva. Na mfano kuna sehemu inaitwa Lumesule kule Mangaka, nilikuwa naenda kwenye kazi ya kutoa elimu hii kwenye ujenzi wa barabara. Kuna jamaa mmoja anatoka Manzese, dereva mmoja muelewa, ana weledi wake. Kuna sehemu hapo Lumesule kuna daraja, kuna kona mteremko mkali, afu chini kuna daraja. Wachina walikuwa hawajakabidhi bado, wanaendelea kutengeneza barabara ile mpya kwenda Tunduru, da Tunduru. Sasa yule dereva akagonga ile daraja akawa ameliharibu. Wale jamaa hakuweka alama. Ndio maana wanapojenga barabara wanaweka alama za muda. Unaona vimiti wanajenga vimbao wanaweka alama, ndio utaratibu huo. Sasa wale Wachina walisahau, wakamkamata yule wakampeleka kituo cha polisi Mangaka pale. Fika pale Mangaka wanamdai gharama za ile daraja milioni 20. Lakini wakati huo usiku walishajionya hapa. Hapa huyu jamaa kama atajua atatushinda. Wakachoka kani wakaweka pale kona kali, mteremko mkali, daraja mbele. Yaani wameweka usiku. Wakati huo wakati anatokea ajali hawakuweka. Jamaa alipofika kituoni mkwala wote katulia tu. Baadaye anamoja akamwambia bwana, hawa jamaa walipe gari ya watu. Hawakuniala tu kama mbele kuna kona kali, kuna daraja na nini. Yule mchina akamshika, wakaenda pembeni. Akajua kwa sababu kitaratibu za kiuhandisi pale hata tenda nyange nyang'anywa ile. Ni makosa makubwa. Lazima uweke alama. Yaani taa ya kijani kwa ujumla inaruhusu magari. Taa ya kijani ni ishara ya mtu anatembea ndio anakuruhusu wewe mtembea kwa miguu. Sasa kuna watu hapa wakati mwingine askari anavuta magari. Sheria ukisoma, askari anaposimama kwenye mataa, sheria zote zinakufa, alama zote zinakufa, kanuni zote zinakufa, unamfuata yeye. Sasa askari nyie angalieni, anavuta magari anaita, wewe unakatiza na wewe. Ukigongwa sisi upande wa nani? Yaani mimi nimemwita dereva aje, halafu amekugonga wewe umejikatizia mwenyewe, unawahi si nyumbani chai, si unawahi nini? Umegongwa, tu upande wa nani? Ni shida. Ndio hilo kosa la marehemu. Yaani maneno ya mbele na sahau sio kufanya nini? Lakini kosa linakuwa la marehemu. Lakini mtu huyo ambaye serikali imejenga daraja, imeweka na senyenge, amepiga jeki, amepenya, amegongwa, tumshtaki dereva. Si ndio? Yaani kwa sababu si ana gari, ana Prado, atakuwa rushwa magari yenyewe, tunaliona gari yenyewe la hela nyingi lile. Tayari askari hapa amesha. Lakini kumbe mtu hatuangalie. Kwa hiyo tuelimishe watu. Sheria inasema kama kuna sehemu, kuna facilities wamesema, kuna vile maeneo ambayo yamewekwa kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya kuvuka, basi tuyatumie. Na ukipata eneo, kwa hiyo tumesema hivi maeneo salama, lakini kuna maeneo mengine unashangaa sehemu unaenda taa hamna, zebra hamna, daraja hamna, huwezi ukawa unatembea tu unasema watu tushaelekezwa bwana kuvuka mpaka nione zebra. Unaenda kilomita 10, 15. Hapana, kuna kivuko kinaitwa kivuko huru. Kivuko huru ni sehemu ambayo ukisimama unaweza kuona pande zote. Yaani ukisimama sehemu pande zote za barabara unaona. Ukishaona sehemu unataka kuvuka unafanya hivi. Yaani unahangaika hivi, ujue hapo sio salama. Tembea, yani simama huko unaweza kuona barabara, hapo ndipo unavuka. Na ukitaka kuvuka kanuni inasema tazama kulia, kushoto, kulia tena. Kama salama ndipo unavuka. Kwa nini unatazama kulia? Unaanza kutazama kulia na kulia unaangalia mara mbili. Kwa sababu upande wa kulia ni upande ambao magari yanapita karibu kabisa na wewe. Yaani ule upande wa kulia ina maana kama ile barabara unataka kuvuka, kushoto gari inatoka kule inapita inaenda kule kwa kidogo mbali. Kulia gari inatoka huko na kupitia hapa. Kwa hiyo kosa moja tu bao. Si ndio? Kwa hiyo ndio maana kanuni waliweka wenzetu zamani hao. Unaangalia kulia, kushoto, kulia tena kama salama. Na hicho ni kitendo cha muda mfupi, sio kwamba kama maigizo. Maana unasema ukifika pale yani kwamba uangalie kulia hivi, afu uangalia yani cha cha cha, afu unavuka. Na ukivuka unaifanya barabara iwe fupi, usitembee kimshazari, unaikatiza hivi unavuka. Na unasema usikimbie, tuwafundishe watoto. Ukikimbia unaweza ukateleza, unaweza ukajikwaa, ukadondoka. Unatembea wakati wa kuvuka barabara. Na kutembea sasa hatumaanishi kutembea kama dume la nyani. Yaani kwamba kuna watu wanatembea na anaangalia na message, yani anavuka barabara. Yaani ukiwa na gari hapa mjini ni mateso, ni adhabu. Kwa hiyo tuzingatie hizi kanuni tuweze kuwa salama. Na kitakwimu, wanaoongoza kwa vifo kwenye ajali, kwanza abiria, wanafuatia watembea kwa miguu, wanafuatia watu wa pikipiki, ndio wanashuka huko. Madereva, yani madereva wanashika nafasi za chini chini, karibu na ya mwisho. Kama unafuatilia taarifa za habari, mnasikia kuna ajali imetokea Singida, lori limegongana na basi.
Madereva wamekufa watu 12, majeruhi 20. Dereva wa basi na dereva wa lori wanatafutwa na polisi. Yaani wao wanakimbia. Ukisikia ajali na dereva amekufa, ujue ilikuwa shughuli. Ukipata takwimu za ajali pale, watembea kwa miguu, abiria. Na unashabikia mwendo, unataka kuwahi, nataka niwahi Bukoba, nataka niwahi Bukoba, unafika Misigiri sio pale Kibuyu. Tuache kushabikia, tuwe tufuate sheria, tuzingatie kanuni na sheria, tuweze kuwa salama. Ajali zinamaliza sana maisha yetu kuliko mambo mengine yoyote. Asante sana.
Mada yetu inahusiana na sanaa na utamaduni. Baraza la Sanaa la Taifa ndio limepewa dhamana kubwa ya kusimamia masuala mazima ya sanaa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini Baraza la Sanaa la Taifa haliwezi kusimamia vizuri masuala haya bila kuwepo na sera nzuri zilizoundwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Baraza la Sanaa la Taifa, kazi yetu kubwa ni kukuza na kuendeleza sanaa katika nchi ya Tanzania. Lakini katika kukuza na kuendeleza, baraza linafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo zilitungwa mwaka 1984 na pia marekebisho yake yalifanyika mwaka 2018. Na katika vitu ambavyo tunavikuza na kuviendeleza katika Baraza la Sanaa la Taifa ni sanaa mbalimbali zilizoko katika nchi yetu, ikiwepo sanaa za jadi ambazo tukimaanisha utamaduni, pia kuna sanaa za mziki na pia kuna sanaa ambazo watu hawafahamu kama ni sanaa. Kwa mfano ususi. Ususi wa nywele ni sanaa na inatambulika kabisa na Baraza la Sanaa ya Taifa. Pia wasanifu majengo wanatambulika kabisa na Baraza la Sanaa ya Taifa, wale ni wasanii. Kwa hiyo tunaiomba jumuiya iweze kutufikishia ujumbe kwa jamii kwamba wale ni wasanii na Baraza la Sanaa ya Taifa linawatambua, na tunahitaji waje wajisajili kwa sababu kuna fursa nyingi wataweza kuzipata kupitia Baraza la Sanaa ya Taifa pale wanapotambulika kisheria. Pia baraza pamoja na kukuza, kuendeleza na kufufua kupitia Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweza kuandaa matamasha mbalimbali katika mikoa tofauti. Tumeweza kuona kuna sanaa mtaa kwa mtaa, na pia kwa kuwezeshwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, Baraza la Sanaa Taifa limeweza kuendesha tuzo za mziki kama tulivyoona muda sio mwingi uliopita. Baraza la Sanaa Taifa limeweza kuendesha tuzo za mziki na wasanii wetu wameweza kupata tuzo ili kuweza kuendesha, ili kuweza kuwaongezea hali ya kuipenda sanaa yao. Na pia pamoja na tuzo hizo, pia kutokana na sera nzuri za rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ameifungua nchi. Baraza la Sanaa Taifa limeweza kuwa na mahusiano mazuri na mataifa, na hata juzi imetoka kufunga mkataba na ubalozi wa Ufaransa, na hivi tunavyoongea kuna wenzetu kutoka Baraza la Sanaa Taifa wako Ufaransa, na wasanii wetu wameweza kupata fursa ya kuhudhuria maonyesho kule Ufaransa. Kwa hiyo mtufikishie taarifa hizi kwa Tanzania kwamba mama anaupiga mwingi na sanaa inasonga mbele. Na sambamba na hapo, Baraza la Sanaa Taifa halijatosha hapo tu, pia kwa kuwezeshwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, Baraza la Sanaa Taifa tunaona limeingia mpaka mashuleni kwa watoto, tunaona michezo inaendelea kule mashuleni, tunaona MTASHUMITA na UMISETA, na pia kipengele cha sanaa kimeongezwa kule. Kwa nini kipengele cha sanaa kimeongezwa kule? Kama tunavyojua, sanaa inafundisha, sanaa inaonya, sanaa inaelimisha. Kwa kupitia sanaa kule mashuleni, watoto wetu wanaweza kufundishwa na kuelekezwa na ili kuweza kuenenda katika maadili mema ya Mtanzania. Sambamba na hapo, Baraza la Sanaa ya Taifa linafuatilia maadili ya kazi za sanaa kwa wasanii wetu. Kama tunavyoona kwenye mitandao, baraza limetoa barua mbalimbali kuonyesha maonyo kwa wasanii wetu waweze kurekebisha baadhi ya picha zao, baadhi ya nyimbo zao ili kuenenda na maadili yetu ya Mtanzania. Kwa hivyo Baraza la Sanaa ya Taifa linamuunga mkono kabisa Mheshimiwa Rais, inakiunga mkono Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba maadili yanasimamiwa sawasawa ambayo yanalenga nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu swala la maadili ni swala pana, ni yale maadili ambayo yako katika utamaduni wetu wa Mtanzania. Lakini mwisho kabisa naweza nikasema kwamba nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisiposema kwamba tuna bahati sana wa Tanzania kuwa na rais mwanamke, maana rais mwanamke ni mama na ataweza kusimamia malezi yetu, na rais wetu kwa uhakika ni kwamba Scratch scratch, palipopinda ananyoosha, na hata ameweza kunyoosha. Sasa nchi imefunguka, na hata Baraza la Sanaa la Taifa tunaweza kufanya vitu vingi. Hata kwa sasa tunatoa mafunzo mbalimbali kwa wasanii wetu, wanaweza kufanya shughuli zao kwa kushirikiana na nchi zingine na kupata kipato. Wasanii wetu wakubwa wote mnaowaona wanaokuwa na uchumi mzuri ni kutokana na sera nzuri iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi na rais wetu mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu, kwa sababu inaruhusu wasanii wetu kufanya mikataba na makampuni ya nje yanayofanya biashara kidigitali. Tupige makofi kwa Chama cha Mapinduzi na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mimi naitwa Bwana Abel Philip Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Mimi nitakuja kuelezea kwa ufupi tu kwamba mtu yeyote anayefanya shughuli za sanaa kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa namba 23 ya mwaka 1984 ikisomwa na marekebisho yake ya sheria namba 5 ya mwaka 2019, mtu yoyote anayefanya kazi ya sanaa ni lazima asajiliwe. Tunasema atambuliwe kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo swala la kusajili la msanii sio swala la hiari, ni swala la kisheria. Mimi huwa napenda kutumia mfano kwamba wewe huwezi ukajisema ni dereva wakati huna leseni. Wewe utakuwa ni mwongoza gari, sio dereva. Kwamba ili uwe dereva ni lazima uwe na leseni. Sasa Baraza la Sanaa la Taifa, wewe ukiwa msanii ni lazima utambuliwe na baraza ili uwe rasmi na utapata kibali ambacho kitakuruhusu kufanya hizo shughuli zako za sanaa Tanzania nzima. Sasa hivi utaratibu wa usajili umekuwa ni rahisi sana, kwamba zamani ilikuwa mtu ajaze fomu, alete, ziletwe BASATA, zipitishwe nani, lakini sasa hivi mtu anaweza akajisajili popote pale alipo. Tunaamini wengi tuna hizi simu janja. Ukiingia pale sehemu ya Google ukiandika sanaa.go.tz itakupeleka kwenye mfumo wa wadau wa sanaa ambapo wewe kama msanii sasa unaweza ukajisajili. Sasa kwa mujibu wa ule mfumo, kwanza kama ni msanii unatakiwa utengeneze akaunti yako kwenye mfumo. Kwa hiyo utasema, kuna sehemu nakwambia unajishughulisha na sanaa, jisajili. Itakutaka uingize taarifa zako za awali. Ukishaziingiza watakwambia umeshajisajili katika hatua ya awali. Itakwambia kuna ujumbe umetumwa kwenye email yako. Utakwenda kwenye email, utatengeneza password yako, then utaingia sasa kwenye akaunti unataka kujisajili kama nini. Sasa sisi kama baraza mtu anaweza kujisajili katika maeneo tofauti tofauti. Anaweza akasajiliwa kama msanii binafsi, yani mtu mmoja mmoja, lakini tunasajili kama kikundi. Lakini mbali ya kikundi bado kuna vitu vingine. Kuna hizi kumbi za burudani na sherehe, zote ni lazima zisajiliwe na Baraza la Sanaa la Taifa. Pia tunasajili hao wadau ambao wanafanya shughuli mbalimbali za sanaa au wanaoendesha matukio ya sanaa. Unakuta sijui Miss Tanzania, sijui nani, hao wote ni lazima wasajiliwe na Baraza la Sanaa la Taifa. Sasa ukishajisajili kwa msanii binafsi, anapojisajili kwa mara ya kwanza gharama yake ni shilingi 40,000. Shilingi 20,000 gharama ya usajili ambayo atalipa mara moja tu, hatalipa tena. Na shilingi 20,000 nyingine ni gharama yake ya kibali ambacho kwa anakiisha kila mwaka. Mfano tumekusajili leo tarehe 12 mwezi wa 10 2023. Maana yake kibali chako kitaisha tarehe 12 mwezi wa 10 2024. Kwa hiyo baada ya pale tena utatakiwa ujisajili kila mwaka kwa shilingi 20,000. Na kwa kikundi sasa, kwamba hiki kikundi kinachofanya shughuli za sanaa, kwanza ni lazima kiwe na katiba ambayo inaeleza shughuli wanafanya sanaa ipi na ni shughuli zao ni zipi na malengo yao ni yapi katika hicho kikundi. Pili, ni lazima wawe na viongozi. Na wanapotaka kujisajili, wakishakamilisha hizo taratibu za kuwa na katiba na viongozi, wakawa na muhtasari kwamba wamekubali sasa kikundi chao kuja kusajiliwa na BASATA, wanatakiwa wapite kwa afisa utamaduni ambapo hiko kikundi kipo. Kama mko wilaya ya Ilala, maana yake wataenda kwa afisa utamaduni wa manispaa ya Ilala, watakwenda pale, wataonyesha katiba yao, watasema wanataka kusajili BASATA, watalipa 25% ya gharama za usajili. Tunaposajili kikundi gharama yake ni shilingi 80,000. Kwa hiyo 25% ya shilingi 80,000 maana yake ni shilingi 20,000 italipwa pale kwa afisa utamaduni. Kwa nini tunaacha hiyo 25% kwa afisa utamaduni? Inaachwa kwa lengo la kuendeleza masuala ya sanaa katika halmashauri husika.
Kwa hiyo maana yake kama katika hiyo halmashauri hawa hivi vikundi havijisajili, maana yake kuna hiyo hela ambayo itakiwa iingie kwa ajili ya kuendeleza masuala ya sanaa katika eneo husika haiwezi kuingia. Kwa hiyo tunaomba sana nyinyi kama waelimishaji muende mkawaelimishe watu muhimu wa kujisajili. Na kuna fursa nyingi sana huyu msanii anapojisajili, kwamba leo hii tunaona kuna watu wenzetu watu wa mfuko watakuja kutuelezea hapa kwamba huyu msanii, unajua changamoto kubwa mojawapo ambayo ilijitokeza ni kwamba wasanii wetu hawakopesheki. Kwamba leo mimi ni msanii wa uchongaji au ni msusi, hivyo utaenda benki utasema mimi ni msusi naomba mnikopeshe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Serikali baada ya kuona hivyo, kupitia serikali yetu ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, alianzisha mfuko wa maendeleo ya utamaduni. Mfuko huu madhumuni yake makubwa ni kuweza kuwakopesha wasanii ili waweze kujiendeleza katika kazi zao za sanaa. Kwa hiyo ni kwamba huyu msanii ambaye anafanya shughuli za sanaa bila kusajiliwa, maana hizi fursa ataweza kuzikosa. Kuna fursa nyingi sana ambazo zipo, siwezi kuzisema hapa kwa sababu ya muda. Kwa haya machache naomba niseme asante sana kwa kusikiliza.
Wanajiuliza, hii tunasikia filamu mara sijui tukaona nini nini, lakini hii kitu ilianzia wapi? Kwa kifupi ni kwamba historia ya filamu, ya sekta ya filamu nchini inaanzia kipindi cha ukoloni. Miaka hiyo kuanzia mwaka 1880 huko filamu ndo zilianza kuletwa Tanzania. Na zililetwa kwa lengo gani? Lengo kubwa la kulileta filamu kipindi hicho ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa burudani. Nimeshafanya kazi, nimefanya nini pale nini, basi watu walikuwa wanatumia wakati huo filamu kwa ajili ya kutoa burudani. Kwa kipindi hicho kabla ya wakati wa ukoloni miaka 1880 na kuendelea huko kulikuwa kuna, kwa hiyo na hata wale wakoloni walikuwa wanatumia filamu kueneza propaganda zao, mambo yao sasa ya kwanza nini wafanyie kacha zile sijui nini, walikuwa wanatumia filamu. Ndio ikaja kipindi cha ukoloni. Sasa na baada ya hapo sasa, baada ya ukoloni ndio ikaja kipindi cha uhuru. Filamu ikaanza kukua. Swala la filamu likaanza kukua sasa, taasisi binafsi zikaanza kujihusisha. Tunapoongelea kipindi cha uhuru tunaanzia kuanzia mwaka 1961 na kuendelea. Baadaye maendeleo yale ikaanza sasa distribution, usambazaji wa filamu na vitu kama hivyo. Kwa kipindi hicho kimekwenda, mambo mengi yakapita, ndo ikaja sasa baada ya uhuru sasa ndo filamu sasa zikaanza kuja kuenea kwa kasi. Kwa hiyo zilivyokuwa kwa kasi sasa ndo baada ya uhuru ndo ikatengenezwa sheria. Baada ya hilo eneo kukua, ikatengenezwa sheria ya filamu na michezo ya kuigiza namba 4 ya mwaka 1976. Mwaka 1976 ambapo ndo bodi ya filamu iliundwa. Kwa hiyo kwa kutumia kikao hiki napenda kuwajulisha kuwa taasisi pekee inayosimamia masuala ya filamu nchini ni Bodi ya Filamu Tanzania ambayo inasimamiwa na hiyo sheria ya mwaka 1976. Kwa hiyo hiyo ndo kwa ufupi tu ilikuwa ni historia ya filamu. Lakini kwa kifupi tutaje, tuone majukumu ya bodi ni nini. Kwa sababu tumesema tutataja vitu vichache tu. Kazi ya kwanza ambayo sisi kama bodi ya filamu tunaifanya ni kuishauri serikali kuhusu masuala ya filamu na michezo ya kuigiza. Mshauri mkuu wa serikali kuhusiana na filamu, ikitokea issue yoyote basi itashushwa kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, then itakuja kwa bodi kushauri serikali kuhusiana na masuala ya filamu, kutoa ushauri nini kinatakiwa kufanyika. Kazi ya pili ya taasisi ya Bodi ya Filamu Tanzania ni kupanga na kutoa madaraja. Na hili ni swala ni muhimu ambalo pia sisi tunatakiwa kulijua tukiwa kama wazazi. Tunatakiwa hili swala tulisimamie kwa weledi mkubwa sana. Watoto wetu tunatakiwa watujue wanaangalia nini. Sisi ni jukumu letu kama wazazi kuangalia aidha kwenye simu, aidha kwenye nini, huyu mtoto anaangalia kitu gani. Kwa hiyo sisi kama bodi ndo tuna ni taasisi ambayo inatoa madaraja na viwango vya wataalamu wa ile filamu. Kwa hiyo filamu itakapofika kwa bodi, basi kuna wataalamu pale ambapo wamesomea na wana elimu ya filamu. Kwa hiyo basi wataichambua ile filamu then wataipa daraja, na madaraja yamegawanyika kidogo. Kuna daraja la watoto ambalo ni kitaalamu tunaita WW, yani watu wote wanaweza kuangalia. Filamu hii yenye daraja la watoto ni ile filamu ambayo maudhui yake hayana athari za moja kwa moja kwa mtoto, au hata mtu mzima akiangalia basi hatoathirika moja kwa moja. Na kwa mfano inaweza ikawa comedy, inaweza ikawa chochote, inaweza ikawa elimu, filamu ya elimu ya kutoa elimu labda kuhusu jambo fulani na kadhalika. Lakini kuna daraja la miaka 13. Filamu hii ya daraja la miaka 13 ni ya filamu ya mtu ambaye ana miaka 13, mtoto ambaye kidogo ameanza uelewa na kuendelea. Kwa hiyo anaweza kuangalia hiyo filamu. Na haya madaraja yote yanatolewa na bodi ya filamu. Kuna daraja la miaka 16. Hii ni kwa kama ni binti, ni kijana, ni teenager, anaweza pia kuiangalia. Huwa inakuwa na vitu tu vya kawaida ambavyo havina athari kwa yule. Kwa hiyo miaka 16 ina maana wa 13 hawezi kuiangalia. Lakini kuna daraja, kuna filamu za madaraja ya watu wazima miaka 18. Sawa. Kwa hiyo filamu itakapokuwa na miaka 18 tuna expect itakuwa ni ya watu wazima. Usishangae kuona kuna ndo filamu kama za masuala ya mapenzi na vitu kama hivyo. Lakini sio vimezidi. Vinakuwa vina limit au vina mipaka fulani. Kwa hiyo pale basi ile filamu inaweza kuangaliwa na mtu akaiona ni ya watu wazima. Sawa. Lakini kuna daraja ambalo ni R, restricted. Hiyo inatolewa na bodi ya filamu kwamba filamu hii haitoruhusiwa kuonwa popote Tanzania. Na ukishikwa, tukikukamata unaionyesha, basi adhabu yake inaweza kuwa kutozwa faini au kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Hizi filamu haziruhusiwi. Maudhui, kwa mfano, filamu ambazo za maudhui ya ngono za wazi, masuala ya ushoga na usagaji na vitu kama hivyo vyote, kwa mujibu wa sheria yetu ambayo nimeitaja hapo awali, haziruhusiwi kuonyeshwa sehemu yoyote. Kwa hiyo bodi ya filamu kama taasisi ndo tunawajibika kutoa elimu na tunatumia hii jukwaa hili kwa kuweza kuwatumia nyinyi kwenda kutoa elimu kwa watu wa namna hii. Kwa hiyo filamu za namna hiyo haziruhusiwi Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya madaraja. Lakini kazi nyingine ambayo bodi inafanya ni kusimamia na kuratibu utengenezaji wa filamu Tanzania. Vibali vyote vya mtu anayetaka kutengeneza filamu, awe anatoka nje ya nchi au ndani, anatakiwa kuomba vibali kwa bodi ya filamu. Na anaombaje? Utaratibu ni rahisi, utawasiliana moja kwa moja na maafisa wa bodi ya filamu, watakusaidia kukupa fomu. Wakikupa fomu, basi utajaza ile fomu, utaelekezwa namna ya kujaza, utaiwasilisha kwa njia ya email, au kuna ule mfumo ambao aliutaja ndugu yangu wa BASATA pale. Ni mfumo huo kwa sababu taasisi zote tatu zinafanya kazi kwenye mfumo ule ule. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwa mfumo ukapata maelekezo na namna ya kujaza hizo fomu. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza filamu yoyote, na hii naomba tu pia mnaweza kutusaidia, mtu yoyote anayetaka kutengeneza filamu hujui chochote, bodi ya filamu inapatikana. Nitatoa baadaye nani mawasiliano na anwani zetu, physical address na namba za simu. Kwa hiyo unaweza kupata maelezo zaidi. Kitu kingine ambacho tunakifanya ni kuhakiki picha jongevu au filamu kama nilivyosema, tunahakiki, tunakagua. Sisi kazi yetu pia ni kukagua filamu kabla haijaonyeshwa na kutoa daraja kama nilivyosema. Tutaihakiki. Tukikuhakiki maana yake nini? Lazima uiangalie hii filamu inahusu nini. Itawasilishwa bodi, basi itahakikiwa pale inahusu kitu gani, then itapewa kibali cha kwenda nani.
Kila jambo huwa lina malengo pale linapoanzishwa. Kwa moja malengo ya kuanzishwa mfuko wa hifadhi ya jamii ni kwa ajili ya kuilinda jamii na majanga. Kuna majanga yasiyozuilika. Moja ya majanga yasiyozuilika ni uzee. Uzee nao ni nini? Ni janga, lakini halizuiliki. Pia kuna janga la kukosa ajira, ni janga. Hakuna jamii ambayo haitokei redundancy, kwa maana watu wengine kusimamishwa kazi, kumalizika kwa mikataba. Kwa hayo ni majanga. Kwa ajili ya kupambana na majanga hayo, ndiyo sababu kuu iliyoipelekea serikali kuanzisha mifuko ya hifadhi ya jamii, kwamba huyu mzee sasa ameshastaafu, hana uwezo tena wa kufanya kazi, ataishi vipi? Na huyu ambaye amekosa kazi, kipindi anatafuta kazi ataishi vipi? Kwa ikawepo mifuko ya hifadhi ya jamii. Mfuko wetu wa hifadhi ya jamii wa NSSF una kazi kuu tatu.
Kazi ya kwanza ni kuandikisha wanachama na waajiri. Kwa maana mwajiri kama ni kampuni, tutaanza kuiandikisha kampuni. Pili, tutawaandikisha waajiriwa wake. Kwa kazi yetu ya kwanza ni kuandikisha. Baada ya kuwa tumeandikisha sasa, tumeshawapata wanachama. Kwa kazi ya pili itakuwa ni kukusanya michango ya waandikishwaji, ambapo katika sekta binafsi mwajiri anamchangia mwanachama wake, kwa maana mwajiriwa wake, 10% ya gross, ile pato la mwezi kwa ujumla kabla halijakatwa kodi. Kwa maana kama kuna allowance zozote overtime ambazo anazijumlisha kuja kumpatia mwisho wa mwezi, atamkata huyo mwajiliwa 10%, lakini na mwajiri pia atamwongezea 10%. Kwa maana basi mwisho wa mwezi yule mwajiliwa ataletewa 20%. 20% ya kipato chote cha mwisho wa mwezi. Kwa kazi ya pili ni kukusanya michango. Kazi ya tatu ni kuiwekeza ile michango. Sasa tukishaikusanya tunawekeza. Moja ya uwekezaji wetu ni katika real estate, katika majengo, na hili jengo mnafahamu ni moja ya uwekezaji wa NSSF. Pia tumewekeza katika kiwanda cha sukari. Nadhani mtakumbuka kwamba Tanzania tulikuwa tuna kilio cha sukari. Ilikuwa ikifikia kipindi sasa, nakumbuka miaka mitatu nyuma tulikuwa tuna upungufu wa sukari almost kama tani 35,000. Lakini tunavyozungumza kwa mchango pia ambao umetoka NSSF katika kuwekeza katika kiwanda cha sukari, sasa hivi tunatarajia sasa mpaka mwakani sasa, na sisi tunachokifanya ni kuexport, kuwauzia wa nchi nyingine. Kwa NSSF ina mchango kupitia majukumu yake ya kuwekeza. Baada ya kuwa tumewekeza sasa, jukumu jingine ni kulipa mafao. Na hayo mafao tunayolipa yamegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna mafao ya muda mrefu na mafao ya muda mfupi. Mafao ya muda mrefu ni kama fao la uzee, yani mtu amestaafu, ana fao lake mpaka maisha yake atapoishia. Lakini pia kuna fao la mtu ambaye ni mwana wa chama wa NSSF. Imetokea kwa bahati mbaya, yuko njiani amepata ajali. Hajapata ajali katika eneo la kazi, ni maisha yake tu ya mihangaiko au baada ya kutoka kazini. Lakini tukiangalia huyu mwanachama ameshachangia kwetu zaidi ya michango 36, lakini ni member active ambaye analeta michango yake kila mwezi. Imetokea sasa, imepatikana ajali ambayo imeondoa uwezo wa kufanya kazi kwa 70%. Madaktari wakithibitisha kwamba huyu hana uwezo tena wa kufanya kazi, uwezo wake umepungua kwa 70%. Sisi NSSF tunabeba jukumu lake, tunaashumu kwamba amefanya kazi miaka 15, ana credit 180, anapigiwa mahesabu kwamba angelistaafu pensheni yake ilikuwa ni kiasi gani, ataanza kupewa pale mpaka maisha yake atapoishia. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili ya mafao ya muda mrefu. Baada ya hapo sasa ana pensheni yake ya kila mwezi kulingana na muda aliokuwa amefanya kazi. Pensheni yake imekuja, anapokea milioni 2 kwa kila mwezi. Kwa ukisikia mtu anazungumzia kikokotoo, na kwa bahati mbaya nimesikia kinazungumziwa na watu ambao tulitegemea wafikishie elimu nzuri wanachama wetu, akauliza sasa, kama mtu alikuwa anachangia pesa yake, kwa nini usishauriane naye tu, unamwambia kwenye pesa yako ulioweka kwetu nitakupa asilimia kadhaa? Hapana, sio tafsiri yake. Kwa asilimia 33.3 ya mahesabu ya kipension inawezekana ikabeba pesa zako zote ukapewa na interest ukapewa, lakini bado ukawa na pensheni yako Ya kila mwezi. Tunakubaliana kitu kimoja kwamba mtu alofanya kazi miaka 15 na alofanya miaka 30 au 20 hawawezi kuwa sawa. Tangu muda wangu ambao nimekuwa katika upande wa malipo, sijawahi kuona mtu ambaye labda ameweka LCF shilingi 1000 akaja kulipwa shilingi 350. Sijawahi kuona. Sawa? Nadhani niishie hapo kulingana na muda. Ofisi yetu karibu pale kuna mapokezi. Kama mtu ana swali la aina yoyote ataweza kuuliza, lakini kwa wale ambao wangependa kujiandikisha binafsi, wapo maafisa wenzangu pale wa ambaye ni
Tusimame maafisa.
Debora na Neema, tayari wana fomu pale na wako tayari kuandikisha. Kwa hiyo inawezekana ukaandikishwa hapa hapa ukaondoka na kadi yenu, kadi yako.
Asante sana.
Asanteni.
CHASAMATA ina wanachama. Tukizungumza chama maanake ina wanachama. Sisi tuna wanachama wasanii wa ngoma, wacheza ngoma za asili, waigizaji wa jukwani, karibu 75% ya mikoa yote ya Tanzania bara. Kwa hiyo basi, na sisi tulioko hapa tupo katika mchanganyiko, kwa maana kwamba kuna wasanii wale ambao wameenda shule, kwa maana kwamba kuna wale ambao wameenda chuo cha sanaa Bagamoyo ambayo ni TASUBA, pamoja na chuo kikuu cha Dar es Salaam katika idara ile ya sanaa. Lakini pia chama kinawahusisha wasanii wale wa chini ambao hawajaenda kabisa shule. Na kuna wakati Chama cha Sanaa za Maonesho tulikuwa tunashirikiana na Baraza la Sanaa la Taifa katika kuendesha mafunzo ya wasanii katika kuibua vipaji na sanaa zingine. Tulikuwa tunaendeshea hapa majengo ya BASATA hapa Ilala Sharifu Shamba, kama wengi kama mnafahamu. Tulikuwa tunaendesha mafunzo hapo toka nafikiri miaka ya 2003 mpaka 2008, mimi nikiwa ni mmojawapo wa wakufunzi, na mpaka sasa hivi nashughulika pamoja na mwenyekiti wangu, pia ni yeye ndio mchezaji ngoma hatari sana kwa wengi wanaomfahamu, Mr. Mbunju, kuanzia kule kikundi cha JKT Mgulani, kikundi kile cha sanaa, yeye alikuwa ni mmojawapo. Unaona. Kwa hiyo basi kama chama sisi kwa kweli tunaungana nanyi katika kuhakikisha kwamba kumwenzi Mwalimu Nyerere katika swala zima la udumishaji wa utamaduni wa nchi yetu. Mwalimu Nyerere kama tunakumbuka vizuri, mwaka 1967 aliunda wizara kwa mara ya kwanza, Wizara ya Utamaduni. Sawa sawa jamani, Wizara ya Utamaduni nchi yetu baada ya uhuru mwaka 67 ndio tulipata wizara. Kwa maana kwamba Mwalimu Nyerere, hayati Mwalimu Nyerere alitambua umuhimu wa utamaduni na akasema kwamba utamaduni ni uti wa mgongo wa nchi yetu. Kwa maana kwamba bila utamaduni nchi haiwezi kwenda. Lazima wakati tunapeleka mambo mengine pia tusisahau utamaduni wetu. Watu wana utamaduni wao kila wa makabila mbalimbali. Kwa maana hiyo tusiusahau, na kwa sababu kwamba tulikuwa tumeathirika kidogo huko nyuma tulikotoka, kwamba wale waliotutawala walikuwa wanaleta utamaduni wao, lakini Mwalimu Nyerere akasema kwamba hapana, tusisahau, twende na utamaduni wetu, kwamba nchi isiyo na utamaduni ni sawa sana hakuna. Kwa maana hiyo basi sisi kama Chama cha Sanaa za Maonesho hapo hapo kabla sijaenda huko, Mwalimu Nyerere pia kwa kutambua hilo pia mwaka 74 ndipo aliunda kikundi cha taifa cha utamaduni. Mwaka 74 kikundi cha taifa cha utamaduni. Kama mnawakumbuka, kuna wasanii mbalimbali walitolewa huko mikoani wakaja wakaunda kikundi, na kilikuwa na fani tatu: ngoma, sarakasi na maigizo. Kwa hiyo walianza na hivyo, na baadaye baada ya kikundi kile kuvunjwa miaka 81, ambapo ndipo sasa ilienda kuanzishwa Chuo cha Sanaa Bagamoyo. Kwa hiyo kikundi cha taifa Cha Utamaduni ndicho kilichopelekea kuwepo kwa chuo cha sanaa Bagamoyo. Kwa hiyo basi muone huo mlolongo jinsi na viongozi wengine pamoja na chama tawala kilivyoenzi mawazo ya Mwalimu Nyerere katika kupelekea kwamba na kudumisha huu utamaduni wa nchi yetu. Kwa hiyo mpaka sasa ndo mazao haya tunaona mwaka 84 kukaja Baraza la Sanaa la Taifa na vyama sasa huru vya wasanii vyenyewe ndivyo vikaja sasa, ikiwemo pamoja na hiki Chama cha Sanaa za Maonesho. Sisi kama Chama cha Sanaa za Maonesho, unapohitaji masuala ya ngoma za asili, unapohitaji masuala ya uigizaji, tunapozungumzia masuala ya utambaji wa hadithi, basi yote haya yanapatikana. Na uzuri kwamba sasa hivi tumekuwa ni washauri wakubwa sana, wakubwa katika kuhakikisha kwamba kikundi chochote kinachohitaji swala la kitaalamu, ukitaka tafsiri ya jambo lolote kuhusiana na hizi fani ambazo tunazisimamia, basi unaweza ukapata kwa urahisi. Na niseme kwamba kazi ya sanaa ni kuelimisha, kuadabisha, kuonya, kuburudisha, kadha wa kadha. Sasa kazi hiyo pia tunahakikisha kwamba katika kutekeleza hayo kwamba ni lazima tulinde pia maadili ya nchi yetu. Tusicheze ngoma kwa kuharibu maadili, kwa kupotosha maadili. Tusicheze ngoma kwa ajili ya kwa mfano kuna wakati fulani bahati nzuri Baraza la Sanaa la Taifa walifanya kazi nzuri sana kuzuia, kulikuwa na ngoma za kabila fulani bahati nzuri wakicheza ile ngoma ilikuwa wanasema kwamba mwaga radhi, au sio? Wakimwaga radhi na mwaga radhi kweli. Sasa vyombo hivi vilifanya kazi yake, vikasimamia katika kuhakikisha kwamba maadili ya nchi yetu yanalindwa, sanaa zetu zisitumike vibaya katika zikapotosha sasa ule utamaduni halisi wa Mtanzania. Kwa hiyo basi, pamoja na kuelimisha, ndio maana tunakuta kwamba hata sisi kama jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi kwamba tunatumia hizi ngoma, tunatumia muziki, tunatumia michezo ya kuigiza, hasa tunapofika katika shughuli kama tumeona hapa kuna wale vijana wetu, sawa, wameburudisha. Ni moja ya kazi ya sanaa hiyo ya kuburudisha. Pia wameimba nyimbo zao hapa, ni moja ya kazi yao, ni moja ya kazi ya sanaa hiyo ya kufanya nini? Kutuelimisha. Na tunapofika katika kipindi kile muhimu sana cha kuhakikisha kwamba chama chetu cha Mapinduzi kinaendelea kuongoza nchi hii, sanaa ina nafasi kubwa sana katika hiyo. Uongo kweli? CCM oye! CCM oye! Ukienda mitaa yote, kona zote, unawakuta vikundi huku vinachemka, kila mmoja anaimba, kila mmoja anasema kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama chetu, ndio chama imara, kiendelee kuwepo kwa yale yote mazuri ambayo imesha yafanya ili yaendelee kuwepo. Kwa hiyo kazi ya sanaa ni kubwa sana, ambayo kwa kweli, kwa bahati mbaya tu niseme kwamba kazi kubwa inaweza ikafanyika, lakini baadaye inakuwa msimu, inakuwa kama msimu vile. Uongo kweli? Inakuwa kama msimu vile. Lakini niwaombe tu kwamba tunapozitumia hizi sanaa katika kuhakikisha kwamba zinatusemea, basi hata baada ya matukio basi tuendelee kuzienzi hata kwa mambo mengine na matukio mengine kama haya. Tunapokutana kama hivi, tukawaita vijana kama wale wanakuja hapo wanatuburudisha, basi na wao wakipata riziki kidogo, mambo yanakwenda, maisha yanasonga mbele.
Ugonjwa wowote sugu hauambukizi, ni ugonjwa ambao unazalishana na sababu yake ni uharibifu wa seli katika mwili za binadamu. Na ugonjwa tunapata majina kulingana seli iliyoharibika ya kiungo kipi, kwa sababu mwili wetu wote umeumbwa na seli.
Jicho na seli yake, damu na seli yake, fupa na seli yake. Kwa hiyo seli ya kiungo fulani inapokufa, inapochoka, inapoharibika, ndipo tunaugua haya maradhi sugu. Na tunapata majina ya magonjwa kulingana na seli iliyoharibika ya kiungo kipi. Zikiharibika seli za kongosho, tunaumwa sukari. Zikiharibika seli za figo, tunaumwa magonjwa ya figo. Seli za moyo ni hivyo hivyo. Na tukienda hospitali hatuna dawa, au hospitali hawana dawa ya kutibu seli. Hatupandikizi seli. Afrika na Tanzania kwa ujumla hatuna dawa au hatuna seli. Kuna baadhi ya nchi kama China, Marekani, India wanatibu maradhi sugu kwa kutumia seli aina mbili. Kuna seli inaitwa animal stem cell na seli inaitwa human stem cell. Matibabu haya ni ghali sana kwa nje. Lakini kampuni ya Superlife walifanya tafiti kutafuta mbadala wa seli ya binadamu wakishirikiana na Profesa Fred Zuelo nchini Uswizi, wakiwa na taasisi inaitwa Mibene Biochemistry nchini Uswizi, wakagundua chanzo kipya cha seli cha mimea kinaitwa plant stem cell. Ni sawa na seli za sisi binadamu. Ukiacha animal stem cell na human stem cell, hii ni plant stem cell ambayo ukiitumia kazi yake kubwa mwilini mwako ni kuzalisha seli mpya, kukarabati seli mbovu, kuzibusti na kuziuisha zote kwa ujumla. Kwa sababu maradhi yote sugu sababu yake kubwa ni uharibifu wa seli katika mwili wa binadamu. Na hii bidhaa ya ST30 ukitumia ya Superlife inaenda kuzalisha seli mpya, kuzikarabati, kuzibusti, kuziuisha, hatimaye unapona kabisa. Kampuni hii imeingia nchini 2017 na 2018 ndio ikaanza kazi rasmi, na hii kwa sababu mamlaka husika kama TRA wajue wanapataje mapato kupitia bidhaa hii, TBS lazima wajue hii bidhaa ina viwango kutumika nchini, BRELA na TMDA, mamlaka ya chakula na dawa. Kwa hiyo rasmi imeanza Tanzania 2018 na ofisi zetu zipo Ukonga Magereza, mkabala na gereza kuu la Ukonga, mkabala na gereza kuu la Ukonga. Sasa hivi wanatengeneza pesa za mama hizi, mama anatengeneza mwendo kasi njia ya Gongo la Mboto. Kwa hiyo vibango vyetu au matangazo yetu kwa nje hutoyaona kwa sababu mwendo kasi unafanyaje? Unatengeneza. Lakini tutatoa namba za simu ambapo ukiwa na swali lolote kuhusu afya, kuhusu ugonjwa wowote sugu, sisi hatudili na sukari yako kwenye mwili wako, hatudili na presha yako, tunadili na chanzo cha tatizo. Ugonjwa wowote ambao usioambukiza, ukiwa na malaria, ukiwa UTI, nenda kapate matibabu ya kimedical, kisha njoo kwetu tuweke mifumo yako sawa ya mwili, utakaa vizuri. Namba ya simu ni hizi. Unaweza kutupata kwa namba ya Tigo 0715 0715 85 80 05.
Sasa baada ya kusema haya, naomba kukukaribisha makamu mwenyekiti uzungumze na hadha hii kwa dakika chache, kwa namna wewe unavyonisisitizia kwamba muda umekwenda, ili mambo yaweze kwenda. Baada ya hapo tuna msanii wetu pale atatuburudisha wakati mambo haya yanakwenda tamati. Karibu sana.
Asante. CCM oye! Kwa jina naitwa CPA Mohamed Mhina.
Sauti.
Kwa jina naitwa CPA Mohamed Mhina. Awali ya yote, kabla ya kufika katika makamu mwenyekiti, naomba nilete kwanza salamu nilizopewa na bosi wangu ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa Mfuko wa Utamaduni na Sanaa Tanzania. Alitakiwa awepo hapa, lakini kutokana na majukumu yupo safarini kikazi.
Weka mdomoni kabisa.
Kutokana na wenzetu wa BASATA pamoja na Bodi ya Filamu kuongelea swala zima la sanaa na utamaduni, ilimpendeza zaidi Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuweka maboresho, manake watu wana mawazo, watu wanajua nini wanafanya katika sanaa zao, lakini mwisho wa siku wanakwama katika nini? Fedha. Sasa mfuko upo kwa ajili ya kukuwezesha wewe msanii ambaye una wazo la kisanii ili uweze kwenda mbele. CCM oye! Sasa ni namna gani unaweza ukapata hiyo mikopo? Naomba tu niweke mafupi kwa sababu ya muda. Utaingia katika website ya www, naomba tuandike www.tasac, takaf, sorry, takaf, yani TRCRF, takaf.go.tz. Sawa eh?
Mule ndani utakutana na kila kitu. Haina, yani wewe mwenyewe ukihisi unataka kuja ofisi za mfuko, sawa. www.takaf t takaf ta, yani kama tasaf lakini yenyewe inakuwa ni TACC, sawa eh? Takaf yani kwa maana kwamba tacaf.go.tz. Ukiingia hapo ndani utakuta fomu, utazishusha, utazijaza, ukiweza unaweza kuzituma humo kwenye mfumo, sawa eh? Ukamaliza huko kwa ulipo, ukiwa mkoani, ukiwa wapi na wapi. Lakini vivyo hivyo kwa sababu tuna namba zenu, sawa, katika jumuiya ya wazazi tutatuma hayo mawasiliano. Sawa, lakini mimi pale nahudumu kama mhasibu mkuu, sawa eh? Wa mfuko. Sawa, naomba tumalizane hayo ya mkuu wangu, sasa tuingie kwa wazazi. CCM oye! Uchungu wa mwana. Sasa kwa nini tumeleta wazo la elimu kabla ya baba wa taifa? Baba wa taifa alikuwa ni mtu wa elimu. Chochote unataka kukifanya ili kifanikiwe lazima kuwe na nini? Elimu. Tunamwenzi baba wa taifa katika elimu na siasa na uchumi. Sasa tunafikaje huko? Lazima kwanza tufanye nini? Tufunguane fikra zetu. Tuko pamoja? Sasa hii ni cheche tu za mwanzo. Tumejipanga kikamilifu kwa sababu hiki ni Chama cha Mapinduzi, tutaleta mapinduzi katika fikra, katika kubadilishana muonekano. Kwa sababu mimi niko katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, basi tutatumia hiyo sanaa, utamaduni na michezo kubadilisha kuwa nini? Fedha. Tunabadilishaje? Ndio kama hivi mmeona kuna wataalamu leo wamefika hapa. Wanaweza kukuambia jinsi gani utajisajili, lakini vivyo hivyo upande wa pili kuna nini? Kuna mfuko, una hela, una wazo. Upande wa pili kuna nini? Vivyo hivyo kuna watu wa COSOTA leo nahisi kutokana na udhuru wamenipigia simu wameshindwa kufika hapa. Ukiwa na wazo lako, kabla ya kwenda kuliektia movie au kulifanyia chochote kwenye mziki, kalisajili. Tuko pamoja? Ukiona msanii anatoka analalamika kwamba msanii A amechukua wazo langu analifanyia kazi, huyu alikuwa hana nini? Elimu ya sanaa. Alibidi aanzie wapi? COSOTA na BASATA tambulike kule. Tuko pamoja? Juzi kati hapa kuna barua zilitoka BASATA, walikuwa wanahitajika watu wa utamaduni waende Ufaransa, eh? Inashindikana. Sababu nini? Huna usajili. Sasa tuko katika hayo mazingira ya kufunguana sasa. Tuko pamoja eh? Ya kufunguana kuweza kupata pesa na maboresho ya kimaisha kupitia michezo, sanaa na nini na utamaduni, kwa sababu mimi ndio niko katika hiyo kamati kama makamu mwenyekiti. CCM oye! Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kupitia katibu wangu hapa na mwenyekiti, tutaanza kuonyesha mapinduzi yanapitia vipi katika hizi nyanja zetu. Na vivyo hivyo kuna vijana wengine ambao ni wasomi wa fedha. Mimi nimebobea katika mambo ya fedha, ni mtaalamu wa fedha. Kwa hiyo nitajaribu kutumia fedha, utaalamu wa fedha kuweza kubadilisha hii nini? Sanaa, utamaduni na nini? Na michezo. Kwa hiyo kuhusiana na wataalamu wa fedha nitajaribu kuleta marafiki zangu katika hadhara kama hizi, tuanze kufundishana mambo ya nini? Ya fedha. Tuko pamoja? Kwa hiyo kutokana na uchache wetu leo wa mfuko, kwa sababu kesho tuna ugeni wa mheshimiwa waziri, ndio maana mmeshindwa hapo kuwaona wengine. Lakini tunavyozidi kwenda mbele, watu wa mfuko watakuwa wakifika hapa kuwaelezea jinsi gani mnaweza mkapata nini? Fedha. Nataka kama mko tayari katika kamati zenu huko au kata, wilaya, vyovyote katika makundi yenu, mnaweza mkaandika barua rasmi kupitia chama cha utamaduni hapa, kiongozi alikuwepo akiongea, mkaileta wapi? Mfuko wa utamaduni. Tutatoa maafisa kuja kuwaelekeza zaidi na zaidi. CCM oye! Naomba niishie hapo kutokana na muda. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana. Jina langu ni Aimbora Zefania, ni katibu wa michezo Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala. Lakini nimefurahishwa sana na Jumuiya ya Wazazi kuadhimisha kumbukumbu ya kumwenzi Baba wa Taifa. Jumuiya ya Wazazi imeonelea kabla ya tarehe 14, leo tarehe 11, imetoa semina elekezi ambapo tuliwashirikisha jeshi la polisi. Tunatoa shukrani sana katika kutupa hiyo elimu. Kubwa zaidi, tunamshukuru kiongozi wetu ambaye ni Comrade Side Kwa kutufungulia semina yetu kwa kushirikiana na katibu wetu wa wilaya Comrade Mtiti Mbasa. Lakini sio hayo tu, Maema na viongozi wa kata, matawi, makatibu walikuwepo katika kuifanya hiyo semina ikawafikia wanachama wengi zaidi. Kubwa zaidi, tunashukuru bodi ya filamu walikuja kutoa elimu pamoja na COSOTA, BASATA, CHASAMATA. Kwa nini imekuwa hivyo? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mdau mkubwa sana wa utamaduni na elimu. Sasa kupitia kumbukizi yake, jumuiya ya wazazi imeadhimisha kwa kutoa elimu, kuenzi utamaduni, elimu ya kupinga ukatili pamoja na nidhamu na disiplini, ambapo vyote kwa pamoja viliasisiwa na baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo kuelekea tarehe 14, tunaishukuru sana jumuiya ya wazazi kwa kuliona hili jambo na kulitekeleza na limeenda vizuri kupitia kwenye ukumbi wa NSSF ambao ndio wadau wakubwa waliotusaidia kupata eneo la kufanyia hiyo semina. Zaidi ya yote, nimpongeze mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Chifu wa Ngaya, anafanya kazi kubwa sana, ametanua wigo wa biashara, wa elimu, mahusiano. Na sisi jumuiya ya wazazi, mahusiano ndio kwetu. Kwa hiyo tunaunga juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunasema mitano tena, kazi iendelee.
Fanikio la taifa letu, CCM inakuhitaji. Mama Samia, mama, kazi iendelee. Sio siri, sio siri, sio siri, sio siri, sio siri, sio siri. Kwa kiwango kikubwa Tanzania, bendera pepea, sasa yapaa. Na kukupongeza Samia.
Haya, asante.